Nini sasa kilichokufanya ukaamua kuapply kushiriki katika hii Britain's Got Talent?
Yeah. Ndugu yangu nikwambie, lau kama si changamoto za safari ya music, basi mimi ningeshakuwa mbali pengine, lakini najua yote ni mipango ya Mungu, labda huu ni wakati sahihi. Mimi toka niko mdogo kabisa nilikuwa na kawaida ya kuangalia talent shows, hasa hasa AGT, America's Got Talent. Na kwa wakati huo sikuwa najua kama kuna vitu viwili like Britain's Got Talent na America's Got Talent. Nilikuwa najua ni moja tu, kwa sababu yule main judge ama jaji mkuu Simon Cowell ndo ambaye amezitengeza zote, na alianza kutengeza America's Got Talent, kisha ndo akaja akaanzisha na Britain's Got Talent.
Okay. Yeah.
So mi toka niko mdogo navutiwa sana kuwaona watu wanatimiza ndoto pale kwenye stage, and then emotional feeling inakuja, mwingine analia, mwingine anafurahi. Nilikuwa nalia pamoja nao, yani muda wote utanikuta mi naangalia talent shows alafu nalia ama nacheka, kwa sababu na connect na wale watu, na nikawa nina hamu nasema siku moja niweke kwenye hili stage, kwa sababu kitu kimoja, ukiacha kuwa niko na passion ya kuimba, niko na passion ya music na niko so sad natural kwenye maisha yangu.
Ndio.
Hii inatokana na lifestyle ya hata familia yangu naweza kusema. So nilikuwa na ndoto sana za kutaka kubadilisha mazingira ya nyumbani, labda na ile historia ya maisha magumu ya nyumbani. Nikawa nasema siku moja niende kwenye hili stage nitimize ndoto zangu. Lakini kutokana na misimamo ya baba yangu ama wazazi wangu kuwa music no, it's not a good thing for you, usiingie. So nikawa nakata tamaa na hivyo vitu. Trust me, nilishakata tamaa mara tele, lakini nikishakata tamaa nikinyanyuka tu tamaa inarudi, nasema no, siwezi. So kilichokuja kunifanya like nikaomba Britain's Got Talent this time, kwa sababu nimezoea kuangalia talent shows Britain's Got Talent na America's Got Talent. Jaji mmoja tu ambaye alini-inspire, Alesha Dixon from Britain's Got Talent, aliongea maneno machache sana.
Yeah.
Actually, kuna baadhi ya watu unaweza ukajikuta una connect nao hata kama mjuani.
Yepi hayo?
So Alesha Dixon kikawaida anapotoa comment mimi anakuwa ananigusa sana kwa sababu ana connect sana na audience. Lakini this time alikuja akaongea statement ndogo tu akasema like kulikuwa na mlemavu ana perform pale juu ya stage ana dance. So nikasema like okay, nikasema this time kwa nini na mimi nisiwepo pale kwenye stage?
Ndio.
Kwani mimi siwezi kuwepo pale? Mbona watu ni walemavu lakini wanafanya vitu wanavyovipenda? Mbona kuna watu hawana macho lakini wanaimba? Mbona mimi nina kila kitu, why not me? Kwani mimi ni mtu mbaya? Mbona mimi ni mtu mzuri sana? Kwa hiyo that time nikasema no, this time I have to be there. So ndo nikarudi nikafanya research, nikaona kwamba kumbe hata Mtanzania anaweza kuweko pale, kumbe hata Mzanzibari anaweza kuweko pale.
Okay.
Nikasema okay, kwa nini nisende? Nitaendaje? Lakini mbona mi sina uwezo na wazazi wangu hawana uwezo, nitafikaje Ulaya? Mbali sana. Lakini nikasema nitapata njia. From that day nikanyanyuka. Kusema kweli, nilikuwa nimepoteza mwelekeo kutokana na changamoto nyingi za maisha ambazo zilinikumba, labda Mungu alitaka kuninyanyua daraja. So at that time kwa kuja Britain's Got Talent ndo nikanyanyuka nikasema okay, naenda Britain's Got Talent, naenda kushiriki, na siendi kushiriki tu, naenda kushinda.
Ndio.
From that day nikaanza kufanya mazoezi.
Na hilo ndio actually ndio nilikuwa nataka nikuulize. Kwa hiyo wewe ulikuwa ufike tu ushiriki ama ulikuwa na imani yako utashinda? Kwa hiyo swala langu umelijibu.
No, kabisa, yani nina imani nilikuwa nayo huko nyuma na mpaka sasa niko nayo.
Inshallah Mungu atakusimamia.
Ninachokitaka ni kusimama kwenye lile stage, lakini naenda kushiriki biidhnillah na naenda kushinda. Hicho ndo ambacho nimejipangia na ndo ambacho kinanisukuma kila siku. So from the moment nilivyoomba tu Britain's Got Talent, nikaanza kufanya mazoezi, nikaanza kugundua kumbe mimi kuimba sijui. Nikaanza kufanya mazoezi, nikaanza kujifunza vitu tofauti. Namshukuru Allah, yani nilikokuwa siko niliko. Na hata hivyo baada ya kuanza process za Britain's Got Talent, nikaanza kukutana na watu tofauti, connection, milango ikaanza kufunguka. So haikuwa rahisi kwa sababu mapokezi si kila mtu kalipenda ili swala, lakini nashukuru kwamba wale watu wa muhimu kwangu ambao ni wazazi, kwa tabu sana waliridhia mimi nipate furaha, wakaniambia Ummy, nenda na utashinda. Hivyo
Kwa hiyo midamu wazee wamepiga tiki, hiyo haina tatizo, na muhimu dua zao.
haina tatizo.
Sawa, umeomba na umefanikiwa, sasa hivi umefika UK. Labda kwa kuwa Umefika UK, uko katika management yako, kabla ya kupanda kwenye stage, kuna mikakati gani ambayo umejipanga kuhakikisha ukipanda kwenye stage mambo yote yanakuwa superb?
Yeah, kwa kuwa nimeamua kuliingia hili swala na si jambo rahisi, sote tunajua kwamba kwanza competition is a competition siku zote, utashinda utashindwa, na hata kama usiposhinda ukawa yule mshindi kabisa, lakini bado utakuwa umeshinda. Kila hatua ni achievement. So ninachokifanya kwanza kikubwa ni mimi mwenyewe kusoma vitu, kujifahamu na kufahamu nataka kwenda kufanya nini, lakini kikubwa zaidi ni kufanya mazoezi, kwa sababu kuimba live si kitu rahisi kabisa. Na mimi na waimbaji wenzangu kikawaida tumezoea kuimba studio, so ukikosea producer anakusaidia na kunyenyua na nini na nini. So sasa hivi kazi ambayo inanikuta ni kufanya mazoezi sana, pia kubadilisha lifestyle. Mimi ni mtu ambaye sipendi kunywa maji na inabidi sasa hivi ninywe maji sana. Vyakula inabidi sasa hivi nizingatie nakula nini. So ni mikakati kama hiyo ya kawaida katika kujijenga, kuhakikisha kwamba ninaposimama kwenye stage basi siye Ummy yule ambaye nilikuja, niwe Ummy mwingine kabisa, niwe Ummy ambaye nastahili kushinda na naweza kushinda.
Sawa. Uingereza kuna fursa nyingi na wewe kwa bahati umebahatika kufika kwa sasa hivi. Labda kabla ya kupanda kwenye stage, kuna fursa gani ambazo unahisi wanaotizama watakaokuwa hapa labda Watanzania ama Wazanzibari wanaweza wakakupa nguvu wakakupa moyo katika kukusaidia kuzifikia fursa hizo? Labda kitu gani ambacho wewe ulikuwa unakitarajia zaidi upate msaada wetu sisi kuhakikisha hizo fursa hazikukosi?
Yeah, fursa kubwa kwanza kwangu mimi ni safari yangu hii ya music. Kama nitapata wadau ambao wataweza kukaa na mimi chini kupeana ushauri ama kupeana support kwa njia zote, kifedha ama ki connection, kiuwezo ama kupeana channel namna gani naweza nikarecord track zangu, kwa sababu unapokuwa nazo and hazijafika kwenye ulimwengu, hujakitoa kile ambacho umekusudia, unakuwa haujisikii raha, unajisikia kama una mazonge. So niko na vitu vingi nataka kufanya, kuna mashairi mengi nimeshaandika ambayo nataka yatoke, yasikike, nitengeze identity yangu kama Ummy De Special, watu wanisikie. So kama nitapata support kwenye hiyo nyanja, kupata labda record deal ya kurekodi japo albamu yangu moja, and nikapata support ya promotion, support ya watu pia kutoa muitiko wao kwenye social media zangu, wakaamua kunisupport, kusubscribe, kulike, wakashare pia kazi zangu. Ni katika vitu ambavyo sasa hivi navihitaji zaidi. Nahitaji identity yangu, nahitaji jina langu lisikike katika dunia. So licha ya Britain's Got Talent, basi hivi pia ni vitu ambavyo sasa hivi naweza kuvifanya ikiwa nitapata support.
Sawa. Nilikuwa napitia katika social media zako na nikaingia kwenye YouTube nikakuta nyimbo ambazo tayari umeziandika na most of the songs ziko katika mahadhi ya Kihindi na nimezikuta baadhi nyingine ziko katika mahadhi ya Kiarabu. Labda kama anatokea mtu akasema, bwana ni special, nataka hizi nyimbo uziimbe tena, mimi nitakupa kiasi kadhaa cha fedha tuingie tena studio. Uko tayari kuzifanyia kazi tena au unaziacha ziendelee vile vile, utampa zile ambazo zipo kwenye daftari sasa hivi?
Ndiyo. No, kusema kweli, kama nilivyokuambia, kwa kuwa zile nyimbo niliziimba huko mwanzoni mwaka jana, kabla vitu vingi sijajifunza. Sasa hivi nimekuwa nikizitoa baadhi ya makosa mimi mwenyewe, nikijiambia kwamba lau kama hizi nyimbo ningeziimba sasa hivi ningeziimba vizuri zaidi. So ni swala zuri ikiwa napata mtu ambaye tunaweza kuzi innovate tukazifanya katika njia bora zaidi, basi mimi niko tayari tufanye hivyo, tuziboreshe, kwa sababu naamini ziko ambazo ni nzuri sana, zinaweza kutembea vizuri sana, lakini ikikosekana hivyo, basi niko naweza kusema, nathubutu kusema maanake niko na nyimbo bora zaidi ya zile ambazo pia kama tunazitoa kwa mfumo sahihi sasa hivi, basi zinaweza kutosha kuwa ni identity yangu na zikatembea vizuri, zikaleta faida.
Sawa. Katika hiyo hiyo social media yako ya YouTube nimekuta kuna tangazo labda ambalo sikumbuki kama lilikuwa nafikiri la kwa Launga kama sikosei, si ndio?
Yeah.
Okay. Je, kama inatokea kampuni wanataka kufanya kazi na wewe sasa hivi, Ummy De Special, tunataka kufanya kazi na wewe katika njia ya matangazo, labda wewe utakuwa uko tayari kwenye hilo? Manake itakuwa hii haihusiani na uimbaji, itakuwa labda ni kitu chingine, ama utaona no, mimi ninataka kustiki.
Yes.
Kwa hiyo uko tayari kwenye hilo?
Yeah, niko tayari. By the way, lile tangazo ni la unga na ule unga ni wa kwangu. So nilisema niufanyie matangazo kidogo.
Oh, right. Sio mbaya.
Yeah.
Nimeipenda, niko vizuri sana. Sawa.
So napenda sana masuala ya media kwa ujumla. So nitafurahi sana kufanya matangazo hivyo.
No. Okay. Okay, Ummy, sasa kuna watu kama Ramadan Brothers ambao wao sijawaona katika Britain's Got Talent, lakini nimewaona wameshiriki katika American, Italy, Spain. Je, wewe mbali ya Britain's Got Talent una plani nyingine labda ya kuomba talent shows nyingine ambazo ziko nje ya Uingereza?
Ndio. Kikawaida watu wengi ambao wamepata fursa ya kuingia Britain's Got Talent mara nyingi wanakuwa wameshafungua mlango wa kuingia America's Got Talent. Na mimi kwa kuwa kama nilivyokuambia toka niko mdogo nilikuwa nina hamu ya kuwepo kwenye stage la America's Got Talent. Kilichonifanya niweko kwenye Britain's Got Talent kwanza kabla ya America's Got Talent ni kwamba the time nilipofanya maamuzi nilikuwa inspired na watu wa Britain's Got Talent. Lakini nina ndoto za kusimama America's Got Talent, lakini sio tu America's Got Talent, nina hamu siku moja nikasimame kwenye stage la India.
Okay.
Sijui kwa nini napenda sana kuimba kwa Kihindi, kwa hiyo nina ndoto sana pia toka niko mdogo nikasimame kwenye stage la India. Ila kufinalize yote hayo, mimi nina mpango ya kuwa Ummul Kulthum. Licha ya kuwa Ummy De Special, nina mpango wa kuwa Ummul Kulthum.
Sawa, swali langu nalijibu.
So nina mpango wa kusimama kwenye kila stage ambalo naweza kusimama kwenye huu ulimwengu. Of course, kama Ummy De Special.
Umm Kulthum kama yule wa miaka ile kabla hatujazaliwa kule nchini Misri.
Yes. Miongoni mwa ndoto zangu sio tu kuwa labda Ummy De Special nikaimba nikatoa music na nini, lakini nataka kuwa miongoni mwa wale best vocalist wakija wakiwa wanalistiwa kwenye online, unamuona na hijabi girl pale Ummy De Special, na yeye yuko kwenye list ya kina Whitney Houston, kina Celine Dion, Mariah Carey, na mimi nikute pale, ndio plan zangu. So na mpango wa kwenda sehemu nyingi sana.
Sawa. Umetaja, unajua nimependa vibe lako ya vile vile ya kuwa ni mtu ambaye unatizama mtazamo wa mbali sana. Labda kabla ya kufika huko kote uliposema hapo Tanzania, labda unahisi kuna watu ambao wewe wamekuinspire mbali ya hao uliowataja sasa hivi?
Kwa bahati mbaya sikuwa mfuatiliaji sana wa wasanii hata waliokuwa si wa Tanzania. Nilikuwa ni mtu ambaye nadili na mashaka yangu mwenyewe tu, lakini katika nafasi ndogo ndogo ambazo nakuwa naangalia, mie ni mtu ambaye navutiwa sana na wasanii wawili kwa Tanzania, watatu tuseme, kwa sababu nilipokuwa mdogo nilikuwa navutiwa na Vanessa Mdee sana, nilikuwa nampenda tu style zake na nini na nini, lakini baada ya kukua kuna wasanii watatu ambao mmoja ni Vanessa Mdee, lakini wa pili ni Api ambaye yeye nimemjua hivi karibuni, lakini kabla sikumjua nimeanza kujua kazi zake, nika fall in love na kazi zake, kisha nikaanza kujiuliza huyu ni nani, ndo nikajua kwamba okay, ni Api.
Okay. Ambao
Alafu kuna msanii mwingine Mbosso, napenda the way wanavyofanya kazi zao, so wao kidogo wameni-inspire na nakuwa najifunza kupitia wao na hivyo yani.
Abby Chams. Okay, sawa. Labda mbali ya hayo yote tuliyazungumza, kuanzia kupenda kwako music na kila kitu, mbali ya hivyo, labda kuna je, kama music ingekuwa haipo within you, kitu gani chengine ungeweza kufanya? Kwa sababu unasema uko very well katika IT, lakini music imekuchukua. Lakini kama usingekuwa musician, labda kitu gani ungefanya katika kupata income yako?
Yes. Yes. Nilipokuwa mdogo nilikuwa napenda sana kuwa mwanasheria, lakini nilipokuwa mkubwa nikabadilisha mitazamo. Niliamini kuwa mkombozi wa maskini ni biashara na elimu. Kwa hiyo mimi napenda sana masuala yanayohusiana na elimu na biashara na of course teknolojia, ndio maana nikasomea teknolojia. Kwa hiyo ukitoa masuala ya sanaa, mimi naweza sanaa maanake naweza kuwa musician, naweza kuwa pia actress, vyote ni vitu napenda, na nakuwa naandika pia movie, nakuwa naandika pia niko nazo. So tutoke kwenye sanaa, kwenye masuala mengine, mimi naweza kuwa mtu wa IT kama ambavyo nipo, nahisi ni kitu ambacho kingeweza kufanya maisha yangu yakawa rahisi zaidi, lakini pia kama sio IT basi ni biashara, ningekuwa businesswoman mkubwa sana Napenda sana masuala ya biashara, masuala ya kumiliki kampuni, nikaanzisha kitu kikawa kikubwa, na ndio maana nikawa mjasiriamali wa unga wa lishe na mengine mengi. Hiyo.
Sasa. Okay, changamoto gani kubwa ambayo sasa hivi unaiface? Tuachane labda na wazee walikuwa mwanzo kidogo wanakuwa wanabana, baadaye wakakupa go ahead, lakini bado watakuwa hawajakubaliana na wewe 100% kuingia kwenye music, lakini somehow umepata lights. Changamoto au kitu gani kikubwa ambacho unahisi kwako wewe ni changamoto kwa sasa hivi katika shughuli zako hizi za sanaa?
Yeah. Kwa bahati nzuri, moja ya changamoto ilikuwa ni dilema ya kuwa sijijui mimi nani na sijui niende wapi, niende ama nisende, lakini hicho kipengele nahisi nimeshakivuka kwa sasa. Sasa hivi kipengele ambacho kimebaki ni just uwezo tu, ni mdogo uwezo wa naandika kazi nyingi sana, lakini ule uwezo wa kuzirekodi zile kazi, nikazishoot, nikazipeleka ulimwenguni bado ni mdogo. Lakini pia kuna kitu kimoja ambacho hakiniathiri kwa asilimia nyingi, lakini pia ni changamoto, mapokezi ya jamii. Walio wengi wako kwenye kujaji zaidi, wako kwenye like kukatisha tamaa sana, wanakuwa na maneno ambayo ni mabaya sana.
Okay.
Na wanaoongea hayo mingi hawakufahamu, yani wanakuonaona tu hivi. So pia comments za watu zimekuwa ni challenging kidogo kwangu, lakini kwa bahati nzuri sizipi kipaumbele zaidi. Na nachojua, najua mimi ni nani, na najua nia yangu safi, najua nafanya nini, na najua wazazi wangu ama watu wanaonijua hasa kwa uhakika hawawezi kushtuka kuniona eti niko kwenye music, kwa sababu they know who I am. Lakini jamii wapo ambao wapo kwenye kuniangusha sana, wengine wameshanifikisha motoni na washaingia peponi.
Okay.
Ni vitu vya kawaida, najua vinatokea kwa kila mtu.
Hiyo mambo hayo ya kawaida, na unataka uwe na kifua kizito ya kuyakabili hayo.
Yeah.
Wewe unajua mti wenye matunda, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Kikubwa ni support tu. Aha. Kikubwa ni uwezo tu, ninachokitaka nipate uwezo tu wa kuproduce kazi yangu, niweze kuirecord na niweze kuifikisha kwenye channel zile, alafu inirudishie matunda basi.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi una team ama uko wewe peke yako unakwenda kama Ummy as Ummy? Yaani nakusudia una management yako ama ndo Ummy De Special, just Ummy De Special?
Nashukuru, nilikuwa natembea hivyo unavyosema, nilikuwa niko mpweke sana, lakini kwa bahati nzuri safari yangu ya UK kwa ujumla imekuwa na baraka. Kwa sasa niko chini ya management ya Swahili Voice, ndo ambao wako wananisupport kimawazo, kitaratibu, tufanye hiki, tufike, tuende hapa na pale. Ni unajua kwa wanyonge kama sisi, medias ndo vyombo ambavyo vinaweza kutusupport kwa sababu nobody can do alone. Wewe kama wewe, mimi huwezi kunisupport peke yako, lakini kupitia wewe na channel yako kwa mfano, naweza kupata support ya watu wengi sana, ndo ambacho wanakifanya Swahili Voice sasa hivi, na I'm so grateful, na milango mingi inafunguka kupitia Swahili Voice. So naweza kusema kwa sasa hivi kwanza niko chini ya Swahili Voice, ndo ambao wako kunitafutia management sahihi, wapo kunisupport, kujua napanga nini, naishi vipi nikiwa hapa UK na plan zote zinazohusiana na safari yangu ya sanaa.
Okay. Okay. Shukran sana kwa information zote, shukran sana kwa kujibu maswala yangu. Labda kuna kitu ambacho ungependa watu wakijue mimi sijakuuliza?
Mi nataka watu wajue kitu kimoja tu kwamba music ni biashara kama biashara nyingine. Ukiacha passion mbali, hata kama mtu amevutiwa tu akasema nataka kufanya biashara ya music, ni biashara kama biashara nyingine. Kuwa mwanamuziki haikufanyi wewe kuwa labda si Muislam ama kuwa wewe ni mtu mbaya. Hata usipokuwa mwanamuziki, utakapofanya vitu vibaya, basi utakuwa kwenye makosa sawa sawa na mwanamuziki ambaye kama utaamua wewe kumshirikisha Mwenyezi Mungu ukiwa kwenye muziki ama ukiwa nje ya music, utakuwa ni sawa sawa tu dhambi zenu. Lakini kitu kimoja labda ni washauri wanamuziki wenzangu na mimi mwenyewe, tujaribu kufanya hii biashara ya music kwa njia sahihi, kwa sababu msanii ni kioo cha jamii. Msanii anapofanya vibaya ndo anawaharibia wasanii wengine washindwe kuja juu, na msanii anapofanya vizuri ndo anatengeza manake mwanya kwa wasanii wengine kujengewa trust na kupewa nafasi. So mi nishajishi wasanii wenzangu tujaribu sana kuwa kioo kizuri kwa jamii yetu, kwa jamii zetu. Na pia naomba niwaambie watu pia kwamba like Mtu uzuri wake ni matendo na nia yake. Kwa hiyo tusipende sana kumjaji mtu ambaye ana struggle, tunamuona, lakini tunapomuona kuna kitu kinafunguka labda, alafu sisi ndo tukawa ndo wa kwanza kumrudisha nyuma, alafu mtu huyo huyo anayekuambia wewe like huko siko unakwenda ushapotea, yeye kajaza Zuchu, yani mpenzi wake ni Zuchu na waimbaji wengine kabisa yani. So mimi napenda tu tusipende kuangushana, hichi ndo nilichokigundua yani, sio kupendana au kuoneana huruma, ni kuangushana tu ndo tunapenda. Kwa hiyo mi nahisi ni hivyo, lakini chingine nitoe wito kwenu nyinyi vyombo vya habari, kwa sababu nyinyi ndio tegemeo letu. Mkitusapoti nyinyi tutasapotiwa na wingi sana. Kwa hiyo kwa wanyonge kama mimi, wasanii wenzangu wadogo wadogo, mimi nawashajihisha kutafuta media ambazo ni sahihi zinazoweza kuwapush wao wakapata nafasi na kuongoza vizuri. Naweza kusuggest Swahili Voice na Swahili Media Network kwa sababu nimeshaona kazi zake na naona mnafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo sipo hapa kumfagilia mtu yoyote ama kumtangazia biashara mtu yoyote, lakini nahisi sisi wenyewe wasanii wadogo tutumie fursa hii kwa vyombo vya habari vinaweza kutunyanyua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu siku hizi kila kitu ni media, kila kitu ni social medias. Kwa hiyo tutumie hizi media vizuri kwa ajili ya kupiga hatua instead ya kupoteza muda labda kuchochea na vitu vingine. Mi nahisi ni hivyo tu kwa sasa hivi. I'm more than happy kwa hatua niliyofikia, lakini bado sijafika ninakokwenda. Kwa hiyo nitazidi kuomba support zenu medias, lakini na watu wengine kwenye jamii naomba muni support niweze kuwa yule Ummy De Special ambaye mimi namtaka, lakini na nyie pia mnamtaka. Support zenu na maoni yenu ndio atanifanya mimi niwe yule mtu ambaye tunamtaka kwenye jamii. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa. Kwa wanaotaka labda kumtambua Ummy De Special katika social media, labda ni social media gani ambazo utapatikana kwa urahisi?
Yeah, mi sana natumia sikuanza muda mrefu hata hivyo, ni mtu ambaye niko very private licha ya kuwa mwimbaji, lakini social media sana ninayotumia ni TikTok, Instagram na YouTube, na zote natumia kama Ummy De Special. Nimeandika Ummy De Special kote utanikuta hivyo. Natumia pia Twitter, LinkedIn na Facebook, lakini bado sijawa mzuri sana huko, yani siko active kivile. Na imani kwa hapa tunapoelekea nitakuwa active kwenye social media zote. By the way, kwenye audio platforms niko kwenye Spotify utanikuta, kwenye Audiomack, kwenye Apple Music, iTunes. Nafikiri kwenye hizi audio platforms nyingi niko, utakuta baadhi ya nyimbo zangu, hasa ile album yangu ya The Light. Kwa hiyo nahisi ni hivyo kwenye social media zote, ukinitafuta nitafute kama Ummy De Special, ndo napatikana hivyo.
Asante sana Ummy, nafikiri tumekava kila kitu, unless kama utakumbuka chingine unikumbushe kabla tujafunga kipindi.
Yeah. Kwa sasa hivi naona ni hayo tu.
Wapenzi watazamaji, huyo alikuwa Ummy De Special. Kama mlivyomsikia, ni kijana mdogo lakini ana maono makubwa, anaona mbali, ana ndoto kubwa. Changamoto nyingi alizopitia, lakini amejaribu kustick na maamuzi yake na hatimaye amepata green light kutoka kwa wazee kumpa nafasi ya kutenda kile ambacho mwenyewe anapenda. Kwa hiyo sisi waandishi wa habari, wanahabari, wana media, hatuna budi kumsapoti katika hili. Ni bado kinda, ni bado mpya kabisa katika tasnia, ingawa mwenyewe anasema alianza ya mambo zamani, na mmoja katika vitu ambavyo alizungumza anasema yeye alikuwa akiimba wala hajijui yuko katika wapi, maanake hajijui kama msanii wa aina gani, lakini kila anapokwenda mbele ndo anapata kujijua sasa hivi ni msanii wa aina gani. Kwa hiyo kwa wale ambao labda watakuwa wako wanataka kumpa ushauri au msaada wa aina yoyote, basi social media zake kama mnazoziona hapo chini, mtamtafuta, mtawasiliana naye moja kwa moja. Kuna vile vile watu ambao wanamhost kwa sasa hivi wako, yeye yuko chini ya management yao ni Swahili Voice, hawa wako East London hapa UK. Kwa hiyo mnaweza mkawasiliana nao vile vile mkapata kuwasiliana na Ummy kama hutopata fursa ya kuzungumza naye moja kwa moja. Kwa hiyo kwa leo sina la ziada, isipokuwa tu kama hujasubscribe tafadhali fanya hivyo ili upate kuwa nasi kuichangia channel yetu kusonga mbele. Kwa jina naitwa Omar Hussein, kipindi Tupige Story. Kwaherini.